Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755017073 au 0767478398.
Harmonize ameamua kuweka wazi mahusiano yake na Kajala ambayo alikuwa anahisiwa kwa muda mrefu, pengine atakuwa kwenye mahusiano na Kajala baada ya drama nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Ameamua kuweka wazi kwa kumpost Kajala pamoja na mtoto wao wakiwa wako Zanzibar na kuweka caption ya family thing, akimaanisha kwamba bana, hii ni familia ya Harmonize, kwa maana baba, mama na mtoto, japokuwa mtoto ni wa Harmonize lakini mama yake ni Chantel na ni official Chantel kama anavyotumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa huku mapenzi yake yanaendelea kushamiri na kunawiri na kupendeza na kuendelea kutupostia kupitia mitandao yao ya kijamii. Mama mtoto wa Zuu ama official Chantel kama anavyotumia kwenye Instagram account yake amepost masuala mengi sana kwenye Insta story, lakini pia kwenye Insta feed ambapo alikuwa analalamika sana baba mtoto huyo Harmonize kumchukua mtoto na kusafiri naye mara Mwanza mara Zanzibar wakati mtoto ni mgonjwa na anatumia dawa, bado yupo kwenye matibabu. So amepost vitu vingi sana akiwa analalamika na kuonyesha kwamba Harmonize hana huruma na mtoto au hana mapenzi na mtoto, that's why anasafiri naye kwenda Zanzibar au Mwanza wakati mtoto anaumwa na hajasafiri na dada and all that. Na amemtaka mtoto arudi nyumbani. Chantel ameandika kwa akiwa na hasira kali na kumtaka Harmonize amrudishe mtoto huyo nyumbani aendelee na matibabu kama ilivyo ada. Na maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamerepost na comment kwamba is it true kwamba Kajala ameshindwa kumtekea mtoto au Kajala ameshindwa kukaa na kumshauri Harmonize kwamba amwache mtoto Dar es Salaam wakati aendelee na matibabu, yeye aendelee na tour zake na show zake huko Zanzibar pamoja na Mwanza.
Nikasema anaenda naye ofisini, akirudi tu nitakwambia. Ndio ghafla nashangaa mtoto yuko Zanzibar, kapelekwa Zanzibar, na alivyoondoka nyumbani hajaondoka na kitu chochote, yani kaondoka mtoto kama mtoto, yani kama hamna safari yoyote. Unaona, nikasema hapa yeye siongea naye, tumeblokiana toka kile safari ya na hii ya Mwanza. Ile safari ya Mwanza hivyo hivyo, alitakiwa mtoto aondoke na dada. Unaona, dada kanambia nitaondoka na Amina, Amina ni mkubwa wake yeye. Unaona? Nikamwandaa kwa mtoto, Amina akaja kweli, nikamwandaa mtoto na nini, wakampitia kwenye gari akaondoka. Jioni nakuja kumpigia Amina simu, Amina vipi, nishafika? Ananiambia mbona mimi sijaenda wewe. Akaondoka tu na baba yake. Sasa mtu ameondoka na baba yake na mtu anaenda kwenye show, mtoto katoka hapa anaumwa. Umeona, ilikuwa siku ya pili tumemtoa, ametoka hospitali. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa mimi wakati tunasafiri nilimwekea dawa mtoto na kila kitu. Sasa na mtoto anaumwa. Nakuja wananiambia mtumishi, mimi sijaondoka, mtoto kaondoka tu na baba yake. Umeona? Basi kwa hiyo aliporudi, mtoto aliporudishwa, dawa ziko vile vile. Hata ungekuwa wewe ni mwanamke, unaweza kufikiria kweli dawa ziko vile vile zilivyoondoka hapa ndo zilivyorudi. Kwamba mtoto alikuwa haangaliwi, mtoto alikuwa hapewi dawa, hafanyi chochote. Wao wako tu busy wanapigwa na nini. Nikasema tukagombana sana. Kwa hiyo vilivyomuuma akaniblock. Umeona? Aliponiblock sasa ndo bibi mtu kaja kuchukua mtoto mwenyewe, kasema kata sijui kaja kuchukua mtoto kwa na mimi nikamruhusu hapa akaondoka na dada wa kazi. Kwa hiyo mimi nyumbani nilikuwa tu niko mwenyewe. Kaondoka na dada wa kazi, amekaa naye kule, mtoto amekaa kama siku 4. Ndio hivyo kajifanya na au anamchukua mtoto naenda naye ofisini. Ofisini sasa hivi nashangaa picha zinaenea, mtoto yuko Zanzibar.
Haujamuuliza sasa?
Hajabeba nguo. Mtoto hata kuoga hajaoga, maana kamchukua saa 1. Anachukua kula tu, anachukua kula hatari. Yaani mpaka mtu ambaye amemzoea kama huyo dada yake, ndio maana angeenda hata kwenda huko nikamwambia aende naye kwa sababu ndo anamjua mtoto ratiba za kula, mtoto anatakiwa kulala saa ngapi, anafanya nini, kila kitu anajua. Umeona? Mama yake abidi nilipoona hivyo vitu nikampigia mama bibi simu yake Zuu. Namuuliza, ananiambia mbona mimi sijui chochote, mtoto tu kamchukua hapa akasema anaenda naye naniu, anaenda naye ofisini. Kwa hiyo jaribu kumpigia bwana yule hapatikani. Kumtumia message amjibu mama yake. Ndio nikamwambia mtoto mimi nimemuona yuko Zanzibar. Yuko na huyu mwanamke na hii mara ya pili, kwa nini ananifanyia hivi? Yaani kwa nini mimi ananidharau? Kwamba hatuwezi kuongea chochote, yaani mtoto yeye ana haki naye kufanya kitu chochote. Angemchukua hata dada, mimi sikatazi kwamba yeye kuondoa na huyu mwanamke wake, mbona mimi na maisha yangu, na mimi na bwana wangu na maisha yangu, nafanya vitu vyangu. Angemchukua hata basi dada, mimi kwa mtoto namjua, yaani tu kwanza ni mtu ambaye hamjui. Mbona tena ateki? Mtu ambaye hamjui, ateki hata kula kwenye mtoto hali vizuri. Unaona? Angeenda na dada yake.
Kwa sababu wale sio muda watu wataanza kukaa na mtoto, tutakuwa na mambo yao huko wanafanya sio na nini. Mtu tu kumwangalia mtoto vizuri. Umeona?
Kweli kabisa.
Mimi kaniblock nifanya chochote kwa hiyo kanipandisha hasira, ndio maana nimekuja nimeandika vile kwa sababu sina sehemu ya kumpata, na hata hao watu ambao wapo nao wanamuogopa, hawawezi kumwambia. Hata kama nikiwaambia hivi, jamani, naomba mwambie mtoto wangu arudi hivi na hivi na hivi, hawamwambii, wanamuogopa.
Na hata simu hapokei.
Kwa hiyo sisi nakwambia ile hapatikani kwenye simu za kawaida, ni nani WhatsApp tu, na huko WhatsApp mimi kaniblock nikamwambia nani ile hapa sijali wala nini.
Akasha akublock. Sasa mtoto atampataje?
Tampataje sijui anarudi lini hapa, ndio maana anapiga makelele mtoto wangu arudishwe.
Okay.
Hivi ana akili hivi? Mwanaume mwenye akili anaweza kufanya kitu kama hivi?
Maana kwa kweli.
Hivi anampenda mtoto kweli? Mtoto jamani, hivi angeondoka na dada, dada ndo anajua za pita za mtoto stop, kwa sababu sio kwamba eti ataenda huko. Yaani jamani, kuna vitu vingine, yaani sijui ni utoto, sijui nini, yaani hata sielewi.
Ah. Kwa hata mtu wake wa karibu huwezi kumpata.
Hata nikiwapata wanasaidia nini? Ninao kibao na wajua, hawasaidii chochote, hawawezi kumwambia chochote, wanamuogopa. Yaani sio mara ya kwanza.
Kwani ulishawahi kuongea na Kajala?
Nakwambia hivi siku mtoto anarudishwa, unajua nani kamrudisha?
Mm.
Kajala ndo kamrudisha mtoto, imagine kaja mpaka nyumbani kwangu anarudisha mtoto.
Wewe ulimuona?
Tumeonana na tumesalimiana.
Eh.
Mimi sina tatizo naye. Kwa sababu mimi yaani sijui alimwambia mwanamke wake kwamba mimi nimekubali, sijui wakati sasa mimi tulikuwa tumekubaliana sasa ataondoka na dada au dada mdogo wake yeye ndio tulipokubaliana.
Ah.
Na Kajala anamjui tu, sasa anachagua chakula. Kwangu mimi hali hapa yaani sijui ana vitu vingi ambavyo anatakiwa uangalizi wa mtu ambaye anamfahamu. Hicho tu ndio ninachotaka mimi. Alafu dawa kinachoniuma, dawa zimerudi kama zilivyoenda vile vile. Ina maana mtoto alikuwa hanyoshi dawa yule kwa ratiba. Yaani sijui alikuwa anaishije, mimi sijui.
Lakini amepona.
Vitu na alipokuja hapa vitu, unajua dawa za watoto ni siku 5. Sasa huwezi tena kunyosha mtoto dawa. Kwa hiyo zilivyorudi hapo kumbuka zile dawa bila kununua dawa zingine ni mpe. Na hivi mpaka ameondoka, baada alikuwa anaendelea kunywa dawa.
Da, kwa kweli pole. Pole kabisa. Pole sana. Yaani pole kwa kweli.
Alafu mimi yani mimi mambo ya biashara, yani hapa nimekosa hata nafanyaje. Ndio maana mimi akabaki anasikitika tu. Au watu wote wa karibu wote wako mpaka kama hawapendi, lakini lazima tu kwa upande wake. Umeona?
Ni kweli.
Kwa hiyo yani hivyo ni watu jinsi kufikisha ujumbe, yani kwa nifanye hivyo kwa sababu sina mtu wa kumwambia akaelewe, ya kumwambia mamake mwenyewe namwambia hapa, anapigia simu, anatumia message, azijibu, anajua shanu.
Kwa kweli.
Kwa lazima kutembea na mtoto sawa sawa kwao jamani. Sio hapo na Paula sijui
Umempigia jembe ni jembe?
Yaani yule ndo wale wale tu. Yaani yule ndo wale wale. Kwa sasa wanajali.
Kwa kweli pole.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.